Shamila Rashid Ndwangila Mngoni kutoka Songea. Sasa tuko kwenye maonyesho ya Sabasaba. Sisi tuna kundi, kuna kundi langu la Kombolela, tuna banda letu kule kwenye kijiji chetu cha sanaa. Tukasema haiwezekani, ngoja tutembee. Tumetembea mabanda yote, tumeingia sasa JKT. Bwana, sio tunawaona nje tu tunasema labda tunaogopa nini, hakuna. Hawa watu ni kama wazazi, tuseme ni wazazi, ni walezi. Tumetembelea, tumeona vitu vingi sana wanavyovifanya. Kwanza wao wana elimu, unakuja unapewa elimu kuhusu vijana, malezi yaweje, kutafuta uchumi. Yani kikubwa wanataka kijana asipate shida kwenye uzee wake, aseme kabisa nilipita kwenye ujana, lakini nilipita kwa wazazi JKT walinipa vitu. Kwa hiyo hapa jamani, tusipite tu, tuje kwenye banda, tuje tupate mafunzo. Tukipata mafunzo tunajua. Mimi nimetembea, nimejionea, nimeona furniture quality, mninga. Sio tunachukuliwa mti wa muembe tunaambiwa huu mninga unapakwa na rangi. Hapana, hapa unagonga inalia nge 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 kabisa, ni mninga. Sofa sofa, mama kitanda kitanda. Hawajaishia hapo, wana mifugo. Nimeenda kwenye samaki, nimewalisha mwenyewe samaki, wanaelewa kabisa kama hii ni chakula. Wamelishwa samaki, wanashiba sato. Yaani unaambiwa kuna shamba darasa elimu. Ukiwa nyumbani kwako una kisehemu chako kidogo, unafuga samaki, unakula na unaingiza pesa. Nimejionea kwenye hili banda. Aya, nimetoka hapo nimeenda kuona mwenzangu kuku wana afya zao hatari. Kuku wanatengenezwa vizuri, wamefugwa vizuri, yani hata ukiila nyama yake unasema hii naila nyama yenye vitamini chungu nzima. Hao ni JKT jamani. Tusiwe tunapita tu tukasema labda pale sijui kuna nini. Japokuwa nimepita nimeona magwanda, lakini haturuhusi kununua. Ila vitu vingine tumeviona. Kuna chuo VETA, kuna shule ya sekondari Kawawa pamoja na Jitegemee. Jamani, ukitoka humu umeshiba na umepata vitu vizuri, ufundi. Unataka nini sasa kwenye maisha? Unataka nini kwenye maisha? Sisi wenyewe wanakombolela tumeingia humu tukasema kumbe kuna vitu bado hatujavijua kuhusu JKT. Kingine kuhusu JKT nimesema ni walezi, tusikae tunawaogopa, tusiwe tunapandikiza mambo ambayo wao hawana. Ni walezi wazazi, tumeingia humu tumetaniana, yani hadi raha. Jamani, wana maji yao pia tumeaonja matamu. Sasa wako full package. Maji haya, maana msiseme sijanywa, nimekunywa maji haya. Yaani JKT wako vizuri. Asanteni sana jamani, mkija Sabasaba mje. Tukimaliza Sabasaba tunaenda sasa katika hivi vitu ambavyo mimi nilivyovihadisia. Maana kuja kwao hapa ni kwa ajili ya kutangaza jamani kitu ambacho hatukijui. Sasa tumeshajua, basi tuwafate, tupate elimu.